Sana.
Toka. Nausa. Kwanza tunauliza maswali gani? Niwaze kichwani, sio magumu.
Dakika 90 zimekamilika, lakini dakika 90 hatutaki kuzungumza, tunataka tumzungumze Fiston Kalala Mayele Pele. Mchezo uliopita hat-trick, mechi 6 goli 8, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema sio Fiston Mayele yule aliyokuwepo msimu uliopita.
Labda saa nyingine ligi zinavyoanza wachezaji wengine wanaweza wakawa sio vizuri, lakini ligi inavyoendelea ndo unakuja kumuona mchezaji. Lakini Mayele, yani hata kama asipofunga bado huwezi kumbeza. Yani Mayele ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anayejua kujiposition. Kwanza unamwangalia hata uwanjani, anawasaidia sana mawinga kufungua uwanja. Yani unaona akiwa anaenda mbele huku mawinga wake wanamtanulia nini uwanja, apigwa pasi goli. Yani kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri, hata yani kwangu mimi hata asipofunga bado naweza nikampa yeye.
Unasema ni mchezaji mzuri, lakini Simba wanasema wamemleta Moses Phiri ambaye amekuja kucompete na Mayele. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Phiri naye ana goli 3 ambazo Fiston Kalala Mayele amezifikia leo.
Kwa kweli hapo pagumu. Ukimwangalia Moses Phiri naye sio mchezaji wa kubeza vile vile, yani ukimwangalia yani ni mchezaji anayekuja kwa hapo ni wenyewe kwamba Mayele ajitume kwenye nafasi zake, akipata nafasi asipoteze, kwa sababu kama yeye atapoteza mwenzake kule huwezi ukajua naye anaweza asipoteze, kwa sababu ukimwangalia Phiri mechi 4 kafunga zote, Mayele naye mechi ngapi zote anaweka magoli. Yani kwa hiyo hapo balaa lipo mwaka huu.
Tumzungumze Stephane Azizi Ki. Aziz Ki ameonekana hayuko kwenye performance ile ambayo wana Yanga walikuwa wanaitegemea. Wewe kama shabiki unamtazamaje Aziz Ki?
Yani cha kwanza waliokuwa wanamuona Aziz Ki labda sio wanavyomtegemea, tunaweza tukasema labda wenyewe hawajui mpira. Sababu ukiingia tu uwanjani Aziz Ki ndo mchezaji yani kwanza kwenye ligi kuu sidhani kama kuna mchezaji anamfikia Aziz Ki uwezo. Ukitoa ushabiki ule wa Simba na Yanga, Aziz Ki ni mchezaji namba 1 yani kiuwezo Tanzania nzima. Kwa hiyo unaposema labda Aziz Ki haja perform, labda sitawaona hujui mpira. Sijui hajafunga haja nini. Alikantala afungagi, lakini balaa lake kila mtu unaweza ukasema Alikantala hajui mpira. Kwa hiyo Aziz Ki bado ni mchezaji mzuri, yani afunge asifunge, unamwangalia mikimbio yake akiwa na mpira, pasi zake, hata goli lake la leo nadhani umeliona. Goli la kukevu ni goli ambalo yani mchezaji ambaye yuko vizuri hawezi kufunga goli kama lile. Yani ni magoli magumu yanafungwa na watu ambao wanatumia akili zaidi kuliko nguvu.
Kuna clip yako moja ulifanyaga interview ukamtaja Pedri, ukamtaja Alcantara, kwenye comment watu wakazungumza sana, ah, huyu hawezi akawa mke, hawezi akawa nini. Ile kwanza uliona ile?
Niliona, nilisoma comment nikacheka kwamba huyu demu anajua sijui mpira, huyu sio mwanamke. Hapana, si ile tu unakuwa unafuatilia, sababu mtu kama Pedri anajua kucheza. Yaani ukiwa tu ni mtu wa kuangalia angalia mpira lazima utamuona Pedri, utamuona Alcantara, utaona wale kina Maximilian. Yaani watu kama hao mafundi lazima waone. Kwa hiyo na mimi naweza kuolewa sema tu ndo.
Haikukupa shida kwa shemeji labda ile?
Hapana, shemeji mwenyewe anacheza mpira, kwa hiyo ilisaidia tu. Yeye mwenyewe anacheza mpira anaelewa. Kwa hiyo waga tunakuwa naye, tunaangalia mipira na yeye ndo aliyenifundishaga kwamba huyu, maana zamani mimi nilikuwa hata sielewi namba 2 ni nani, 3 ni nani, yani nilikuwa naona tu watu uwanjani wanacheza. Yeye ndo akawa ananiambia yule namba 2, sijui fullback yule namba 3.
Lakini sasa unajua kutanua uwanja.
Hivyo.
Inakupa furaha kiasi gani kufuatilia mpira wa miguu?
You know, ni mchezo mzuri sana. Kwanza mpira wa miguu unaweka watu pamoja, unawakusanya watu wa aina mbalimbali. Yani ni ngumu sana, yani kama hata ukiangalia hata wanasiasa kama wana jambo lao, wanaonaga pa kupatia watu ni kwenye mipira, kwa sababu mipira inakusanya watu wengi, afu wanakuwa wamekusanyika pamoja, wana furaha, hawana kinyongo chochote. Yani unaweza kukuta huko majirani waongee, wakaja hapa uwanjani wakashangaa wameongeleshana kwenye kushangilia goli la Aziz Ki, goli la Mayele, wakajikuta wameongeleshana.
Swali langu la mwisho, tuna mchezo masaa machache yajayo kati ya Bayern Munich dhidi ya FC Barcelona. Wewe ukipewa dakika moja tu ya kuuzungumza mchezo huu, unaweza kuuzungumzaje?
Mchezo kwanza mechi ni kali, yani kwa sisi tunasema sasa mechi ni kali, ndio ile tunasema asiangalia sijui anaangalia nini. Lakini naweza nikawapa draw ya magoli wote wawili.
Draw ya magoli. Kwa nini draw ya magoli?
Yaani naona tu kama kutakuwa na draw ya magoli kwamba kwa sasa hivi msimu uliopita Barcelona hawakuwa vizuri. Msimu huu Barcelona wako vizuri sana. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa sio timu ya kubezwa. Kuna watoto pale Kina Pedri ukifanya utani wanakulambisha nyasi. Huku na wenyewe tunamuona Amani kaongezeka. Yaani hivyo mchezo unakuwa mgumu, yani wote wamebalance 50 kwa 50.
Asante sana.
Asante pia.